Naitwa Lucy Kemboi, nimetoka Eldoret.
Ehe. Ehe.
Mimi nimekuwa mgonjwa kwa muda, nimekuwa hospitali Disemba yote nimelazwa, niko na kansa ya matiti na nilifanya operation.
Ehe.
Sasa haijapona hiyo kidonda, inaendelea tu kutoa usaha.
Pole mami, nitakuombea Mungu atakuponya hiyo ugonjwa ya kansa. Nimeona Mungu akiponya itakauka tu yenyewe, itakauka tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nasema ni asante kwa neema na rehema zako mtakatifu. Najua Baba una uwezo na una mamlaka. Ninapenda na kuingia katika anga ya mama huyu, ninakamata roho ya kansa, roho ya kansa, kansa nisikize, najua una masikio unanisikia, ninakukausha kuanzia sasa. Ndio hiyo, kauka mara moja, kansa kauka, kauka, ndio hiyo. Kansa inakuanga ni demon, it's a spirit. We kansa, toa kansa mara moja, toa kansa, toa kansa. Bwana amenipa uwezo na mamlaka ya kuponya kansa. Kansa, toka ndani, toka ndani, come out now, achilia haraka, toa kansa. Ninaikausha kuanzia leo, ninaikausha, ninaikausha, ninaikausha. Ukirudi hapa Jumapili itakuwa imekauka. In Jesus mighty name, sema amen.
Bwana asifiwe.
So, amen.
Kwa majina naitwa Lucy Kemboi, nimeokoka, Yesu ni Kristo.
Amen.
Nilikuwa kwa ward December yote nimeadmitiwa, na wakati nilikuwa natoka kwa ward nikaambiwa na daktari anahitaji bone scan na ultrasound na mammogram. Nikapigwa ultrasound na mammogram ikawa haina chochote, daktari akaniambia hiyo iko sawa.
Eh.
Sasa nikawa natafuta pesa ya kupigwa bone scan,
Sasa hiyo ni ile tulikuombea hapa ya matiti, ukaambiwa haina kitu. Tunaona ni ya Nairobi West.
so nikarudi Aga Khan 2 weeks after, nikaenda nikapigwa bone scan, nikaambiwa niende results the following day.
Ehe. Ehe.
Nikaenda nikakuta iko negative. Baada ya
Siupigie Yesu sadaka ya makofi mazuri. Ndio hii, ndio hii. Hii ndio ya bone scan. Bone scan. Ehe.
Iko negative.
Iko negative na hii
Hiyo ni ripoti yake ya daktari,
ripoti ya daktari inasema
haina chochote, hakuna.
hakuna kansa. Siupigie Yesu sadaka ya makofi mazuri. Hii ndio ripoti ya daktari sasa kusema ya kwamba no more cancer. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na utakumbuka ya kwamba alikuwa amekatwa mpaka titi moja juu ya kansa. Baada ya kumwombea hapa, hata hiyo ikapona kabisa. Ilikuwa haiponi, ilikuwa imeanza kumkula, ikapona kabisa. Bwana asifiwe sana. There is God in heaven.
Namshukuru Mungu sana because hata wakati nilikuwa hospitali nilijua tu siku zangu za mwisho zimefika, na nikaongea na Mungu nikamwambia still bado niko na watoto nalea, ani spare life na akaniponya.
Amen.
God bless you.
Pigia Yesu sadaka ya makofi. God bless you.